Karibu mpendwa msikilizaji, popote pale unapoendelea kusikiliza na kuitazama video hii ambayo inakuja kwako tena kwa mara nyingine kwa ajili ya kuja kupatia ukweli mwingine ambao ulikuwa bado haujawahi kusikia, ukweli ambao haujawahi hata kusikia kwa hao wanaojiita kwamba ni mapasto au wachungaji, maprofeti. Ni kwa nini? Kwa sababu hawana ufunuo wowote. Lakini kwa siku ya leo kupitia nguvu zake Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu, tutaenda kuwafunulia kwa ufupi kidogo, kuonyesha kitu kinachosababisha mwanaume aoe wanawake wengi. Na inaposema kwamba mwanaume aoe wanawake wengi, sio tu kuoa, bali kuna wanaume wengine ambao wako ndani ya nyumba wanawake zao, lakini wanaenda nje, wanafuata wanawake wengine nje. Kwa wale ambao tunajua ndugu zetu Waislamu, wao ni kwamba wana sheria inayosema unaweza ukaoa hadi mwanamke wa nne, aidha mwanamke wa nne, aidha wanawake wane. Sasa kwa dini ya Kikristo wao wanasema kwamba ni mwanamke mmoja, lakini cha kushangaza ni kwamba na kuanzia wale wanaojiita waumini hadi kwa wachungaji wao, utakuta wote wanaendelea kufuata wanawake wengine pembeni, ingawa hawawaleti kusema kwamba hawa ndio wake zetu, lakini kila mtu ambaye anajiita kwamba hata yeye ni mchungaji, hili jambo naloliongea wanalijua, kila mtu anajijua kwamba ya mimi nafanya hivi. Lakini ni kitu gani ambacho kinasababisha zaidi sana mambo kama hayo? Kweli utaniambia kwamba ni shetani, lakini ni shetani namna gani? Hicho ni kitu ambacho ni muhimu, mpendwa msikilizaji, kukielewa na kukijua ni kitu gani ambacho kweli kweli kinaendelea hapa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ataenda kukuongoza. Yale nitakayoyaongea sio ya kwangu, bali ni yake Mwenyezi Mungu. Kupitia Roho Mtakatifu wake Mwenyezi Mungu tutaenda kuwafunulia kiufupi, kuwaonyesha namna gani kitu kinachosababisha mwanaume aidha wanaume kuwafuata aidha kuoa wanawake wengi. Na hicho kitu mnaweza mkakichukua hata pia kwa wanawake ambao wanapenda wanaume wengi. Hicho kitu mtaenda kukichukua kwa siku ya leo. Mpendwa, mnatakiwa kuelewa kwamba wakati Mwenyezi Mungu alipomuumba Adamu ambaye ni mtu, alimuumba kwanza, yeye alikuwa binadamu yeye peke yake katika ulimwengu huu. Na wakati alipomuumba, kuna kipindi ambacho Mwenyezi Mungu aliumba pia wanyama. Wakati alipoumba wanyama, aliwaleta kwake Adamu. Adamu apange majina wanyama hao. Adamu akawapanga majina. Lakini kutokana na hilo, Adamu hakuona mtu anayefanana naye, anayeweza kumsaidia. Sijui kama inaeleweka vizuri. Kwa hiyo kitu ambacho Adamu alikifanya, alifikiria kwanza. Alifikiri, akaangalia hao wote wanyama wote, hakuna ambaye ananifanana, hakuna ambaye anani, ili kwamba Adamu hajue kwamba kuna mtu mwingine ambaye anaweza kanifanana mimi, lazima kwanza awe na hiyo picha ambayo kwamba mtu ambaye mimi naweza nikapendelea sana awe pamoja na mimi, anisaidie, kwa anaweza kuwa hivi, anaweza kuwa hivi. Kwa hiyo Adamu ambaye ni mtu alifikiria kwanza, aliwaza ni mtu gani, aidha ni mwanamke wa namna gani, aidha mtu wa aina gani ambaye mimi naweza nikapenda niwe naye. Kwa hiyo kutokana na hayo mawazo ambayo alikuwa nayo, Mwenyezi Mungu alifanya nini? Mwenyezi Mungu kupitia yale mawazo ambayo alipata yeye Adamu, kwamba anajiona kwamba yu mpweke, hata Mwenyezi Mungu akasema kwamba huyu mtu ni mpweke. Tukasoma kitabu cha Mwanzo 2:20 ambaye anasema, basi huyo mwanaume akawapa majina wanyama wote wa kufugwa, wanyama wa porini na ndege wote wa angani. Lakini hakupatikana kumradhi, msaidizi yeyote wa kumfaa, aidha wa kufanana naye. Hichi ndio kitu ambacho nilikuwa nakwambia, na kutokana na hicho Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni Mungu, anajua kitu gani ambacho mwanadamu anachokiwaza. Mwenyezi Mungu akaenda kumtengenezea, akaenda kumuumbia tena mwanamke ambaye yeye Adamu, ambaye ni moto, alifikiria yeye mwenyewe. Mwenyezi Mungu akamlaza, akamlalisha usingizi mnono, akaumba mwanamke. Na wakati ambapo alipoamka, Mwenyezi Mungu kupitia malaika wake wakaenda kumpatia Adamu. Angalia, Adamu alifurahi, alipata furaha ya kwanza ya hali ya juu. Adamu alifurahi kuona kwamba mwanamke, mtu ambaye alikuwa akifikiria kwamba anaweza kawa naye, akamwona moja kwa moja yuko karibu naye. Akasema kweli, kwa sababu wewe umetoka katika mifupa yangu, wewe ni nyama ya nyama zangu, na wewe utaitwa mwanamke, utaitwa mtu. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kilitokea, mpendwa msikilizaji. Kwa hiyo naweza nikakwambia kwamba katika kipindi kile ambacho Adamu ingawa hakukuwa mwanamke mwingine yeyote yule pembeni naye, Sasa pembeni yake tuseme, Adamu asingeliweza, asingelienda kwa mwanamke mwingine kumfuata, aweza kuua naye, aweza vitu vingine, kwa sababu huyo mwanamke Mwenyezi Mungu alimuumba kulingana na yale mawazo ambayo yeye Adamu aliyokuwa nayo kuhusiana kwamba mimi naweza nikawa na mtu kama huyu, anaweza kanisaidia. Mwenyezi Mungu akamuumbia kiumbe hicho ambacho yeye mwenyewe alifikiria. Sasa kwa nini mada hii kwa siku ya leo, mpendwa msikilizaji? Kwa sababu watu wengi wanasema, wanaongea kwelikweli kwamba wanaume wanafuata, hata vijana kama sisi tuseme vijana ambao hawajaoa, tuseme kwa mfano, utakuta wengine wana wawili, watatu, wanne, watano, huyu nitakuoa, nitakuoa, nitakuoa. Utakuta vijana, kijana mmoja lakini wasichana 6, 5. Ni nini kinasababisha zaidi sana hayo mambo yote yatokee, wapendwa wasikilizaji? Kweli ni shetani tunajua, lakini kuna chimbuko ya haya mambo yote, mpendwa msikilizaji, tunaenda kufunua kwa siku ya leo. Siri ni hii, na huu ndio ufunuo ambao mnatakiwa kuukamata, ambao hujawahi kusikia sehemu yoyote hili katika ulimwengu huu. Wanaume wanaoa sana, wanaoa wanawake wengi kwa sababu nimekuanzia kwanza hadithi ya Adamu ambaye alifikiria mwanaume ambaye anataka mwanamke, anifikiria kwamba anapenda kuwa na kiumbe kingine ambacho yeye mwenyewe kwa mafikira yake alikiwaza kinaweza kuwa namna gani hicho kiumbe, na Mwenyezi Mungu akamfanyia hivyo. Sasa wakati walipotenda dhambi katika bustani ya Edeni, walifukuzwa. Na wakati walipofukuzwa, mpendwa msikilizaji, kwa sababu ile dhambi ambayo walitenda, kila jambo lote la kiroho ambalo lilikuwa linapangiliwa lilivurugika, likavurugika. Yaani mambo yote yakawa tofauti na jinsi mpango ulivyokuwa umepangwa. Kila kitu kilivurugika. Kwa sababu katika mafikira ya Mwenyezi Mungu, nitaongea jambo hili, huenda haujawahi kusikia, lakini labda utakuumiza namna gani sijui, lakini ujue kwamba wakati maandiko yanaposema kwamba nendeni ulimwenguni mkaujaze ulimwengu wenyewe, Mwenyezi Mungu alikuwa akiongea kupitia malaika wake, akiongea na Adamu na Eve ambaye ni mutu na mwatu, kwamba nendeni mkajaze. Wakati Mwenyezi Mungu anaposema kwamba nendeni mkajaze, sio kwamba ni watu wote. Mwenyezi Mungu alikuwa akimwambia Adamu na Hawa, nendeni mkajaze ulimwengu. Sasa na katika mafikra, hasa katika mapenzi yake Mwenyezi Mungu, ni Adamu na Eve, aidha mwatu na moto, ndio peke yao wangelijaza ulimwengu huu. Sijui kama mnaielewa hilo. Yaani katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu, watu wote katika ulimwengu wangekuwa kaka na dada, kaka na dada, kaka na dada, kaka na dada. Inaeleweka wapendwa? Hivyo ndivyo ingelikuwa. Na kutokana na hilo, ndio maana naweza nikakukumbusha tena baadaye katika paradiso, aidha katika mbingu, aidha dunia ambayo itakuja baadaye, watu watakuwa kama vile kaka tena na dada. Hakuna watu hawataoana. Hakutakuwa mambo ya kuoana. Kwa sababu ya nini? Yaani tunatakiwa kuenda kwenye ule mpango ambao Mwenyezi Mungu aliupanga tangu awali. Ndio maana lazima tupitie huo mpango ili tuende tena. Kwa sababu katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu ni hao watu wawili tu, moto na mwatu, ndio wangelijaza ulimwengu huu, na sisi tungekuwa kaka na dada. Hatungeoana, hatungekuwa tunaoana. Lakini ndio kitu ambacho kilitokea baada ya kutenda dhambi. Unaona Kaini anaenda kuoa dada yake. Kwa sababu wengine wanaweza kujiuliza mke wa Kaini alitoka wapi? Alikuwa dada yake ndiye aliyeoa. Kwa hiyo mpango ulianza kuvurugika, mambo yote yalianza kuvurugika. Sasa kwa nini wanaume kama sisi ambao tuko katika ulimwengu huu, kwa nini tunapenda wanawake wengi? Kwa nini hayo yote? Ni kwa sababu katika wanaume kabla ya kwenda kuoa huwa ana mawazo, anafikiria. Kuna baadhi hata wanawake, nasema mchukue mfano ni kama vile sisi sote wanaume na wanawake. Lakini nasema mwanaume kwa sababu najisema kwa upande wangu kwanza, sisi kama vile wanaume. Mwanaume kabla ya kwenda kuoa, hasa kabla ya kumchumbia mwanamke, kuna wakati anaweza kuwa chini tu anakifikiri, anasema mimi napenda mwanamke ambaye ni mrefu, awe mweupe kidogo, asiwe mnene sana, macho ambayo ni makubwa, awe na nywele sana, awe na nywele kabisa za kutosha. Huu ni mfano ambao natoa. Kuna mwanaume anaweza akasema hivi. Unakuta kwa mwanaume mwingine yeye anasema kwamba mimi napenda mke wangu ambaye nitamuoa, mimi napenda awe hata na awe na kimo kifupi kama mimi, kwa sababu mimi ni mrefu. Kwa mfano napenda mwanamke ambaye ni mfupi kuliko mimi.
Mtanisamea kutumia maumbile yake yawe huko nyuma, awe anajaza, ni mfano, mnielewe vizuri, kumrazi kwa hilo. Na hapo mtafurahi, nitakuwa vizuri hapo, itakuwa vizuri. Mnielewe vizuri kwa gisi ninavyoenda, kwa gisi watu wanavyofikiria, namna gani wanapenda. Hivi hata wanawake pia wanasema hivi, utakuta naye anasema kwa anapenda mwanaume aliye hivi, aliye hivi, aliye hivi, aliye hivi. Sasa inatokea sasa kipindi ambacho mwanaume anaenda kuoa. Wakati anapoenda kuoa, sasa kuliko kuoa yule mwanamke ambaye alifikiria kwamba atakuwa na macho makubwa, atakuwa mrefu, atakuwa mwenye rangi nyeupe kama jinsi wanavyopenda, anaenda kuoa mwanamke mwingine ambaye ana vitu viwili ambavyo kweli kweli alivipenda, lakini vitu vingine amekosa. Yaani kweli kweli kuna vitu ambavyo alikuwa anapenda kabisa mwanamke ambaye ataoa awe navyo, kuna baadhi ya vitu ambavyo iko navyo, lakini kuna vingine ambavyo vimekosekana. Sasa kutokana na hicho, tayari ameshaoa, yuko naye ndani ya nyumba. Sasa kitu ambacho kinasababisha sasa huyu mwanaume kwenda kuoa wanawake wengine, aweza kufuata wanawake wengine ingawa hata hoa, lakini anaenda pembeni, ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu yeye katika mafikira yake kabla ya kuoa alifikiria mwanamke fulani ambaye anaweza, alikuwa na picha tayari ya mwanamke ambaye yeye mwenyewe amemuunda. Na hicho ndio kitu ambacho moto ambaye ni Adamu, naye pia hiyo picha ilikuja, naye Mwenyezi Mungu akamfanyia kama jinsi alivyofikiria. Na sisi sasa katika kipindi hiki baada ya mzee wetu Adamu kuanguka, na sisi tunayo picha ya kupenda nini? Mwanamke wangu ambaye mimi napenda kuoa awe hivi, awe hivi, awe hivi, awe hivi. Lakini ubovu wa bahati tunaenda hatumpati kama kitu tunavyofikiria. Sasa utakuta kweli kweli macho ni yale yale ambayo umependa, nywele ni zile zile, lakini huku nyuma hana. Mfano ni mfano, mnielewe vizuri wapendwa. Sasa wakati atakapoona mwanamke mwingine ambaye anapita huko nyuma, yeye anajaza kabisa kama jinsi anavyopenda yeye mwenyewe, roho inagonga moja kwa moja, huyu anapaswa. Sijui kama inaeleweka. Kuna mwingine ambaye anasema kwamba mimi napenda mwanamke ambaye ni mweusi, lakini labda yeye mke wake ambaye alioa yeye ni mweupe, lakini kuna mambo mengine ambayo anapenda zaidi sana kwa mke wake. Sasa inafika kipindi ambapo anaona mwanamke mwingine ambaye ni mweusi anapita pale, wow, ule weusi anaupenda zaidi sana kwa sababu ni mwanamke ambaye alikuwa naye katika mafikra yake, na katika mke wake ambaye anaye nyumbani hakueleza yale mambo ambayo alikuwa anafikiria atakuwa nayo. Sasa utakuja kuona huyo mwanaume huyo tayari ameshakuwa na mwanamke na mke wake ndani ya nyumba, lakini kwa sababu alikuwa tayari na picha fulani ya mwanamke ambaye anapenda yeye, anaenda kwa wanawake. Utakuta ameeneza wanawake nne, wanawake nne mfano mke wake ambaye yuko ndani kweli ana macho ambayo alipenda, kule nje kuna mwanamke ambaye kweli amejaza nyuma kama jinsi amependa, kuna mwanamke mwingine ambaye sijui ana macho makubwa kama jinsi alikuwa anapenda. Anakuja kujikuta kwamba yule mwanamke aliyewaza kwamba anatakiwa kuwa naye anampata, lakini anampata kwa wanawake hawa wanne. Sasa kutokana na wanawake wanne ameunda mwanamke mmoja. Sasa kwa hiyo yeye hakupata ule uwezo, hakuwepo wa kupata huyu mwanamke mmoja kama jinsi moto alivyowaza, na Mwenyezi Mungu akamuundia moja kwa moja yule mwanamke ambaye alimpenda. Sasa yeye anafikiria kwamba mimi napenda mwanamke aliye hivi, napenda aliye hivi, napenda aliye hivi, lakini kwa yule mwanamke mmoja ambaye amemuoa yeye aenezi vyote ambavyo, na ndio maana anaenda anatafuta vile vingine ambavyo mke wake kipekee anakosa, anapenda kukusanya awe mwanamke huyu mmoja, lakini tofauti ni vigumu kwa sababu hawezi kumpata katika mwanamke huyu mmoja, lakini anaenda kumpata huyu mwanamke kwa wanawake wanne wengi. Anakuja kueneza, anasema kwamba hivi niko sawa, napenda mwanamke wa macho ya hivi, anaangalia kule, anaona mwanamke yule ambaye aliyo naye, akiona huko kweli ana mwanaume anakuja kujikuta kwamba ana wanawake hawa wanne ambaye yeye kwa kuwaunganisha wote wanne anakuwa mwanamke mmoja ambaye yeye mwenyewe alifikiria kwamba huyu ndio mwanamke ambaye mimi nataka. Sasa kitu ambacho kimebadilika ni hiki.
Wakati alipokuwa akiwaza, wakati mtu alipowaza, Mwenyezi Mungu alifanya nini? Alimtimizia. Lakini huu mpango uliharibika. Huu mpango uliharibika kwa sababu ni wakati ambapo dhambi iliingia na kila kitu kikabadilika. Na ndio maana na sisi tunapofikiria kwamba mimi napenda mwanamke wa hivi, aidha mwanamke anasema napenda mwanaume wa hivi, lakini kuna mara hatampata yule. Kuna wakati labda anasema kwamba mimi napenda bwana ambaye hanywi, havuti. Kwa bahati mbaya anaenda kupata mwanaume ambaye anakunywa. Anaangalia pembeni, anaona mwingine ambaye hanywi. Njoo huyo kabisa angekuwa. Anaanza kutamani. Hayo mambo yanaingia. Kweli kweli hayo ndio mambo ambayo yanasababisha wanaume aidha wanawake kuoa, aidha kuolewa na wanawake na wanaume wengi. Hiyo ndio sababu. Sasa nini cha kufanya zaidi sana ili kuepuka haya mambo? Na ndio maana wanasema kila wakati ndoa hutoka kwa Bwana. Wakati unapopenda kuoa, si vizuri mpendwa kujipangilia kwamba mimi napenda mwanaume wa hivi, mwanamke wa hivi. Hapana. Weka mambo yako yote kwa Mwenyezi Mungu. Mkabidhi yeye mwenyewe, ndiye atakaye kuchagulia, kwa sababu wakati anapokuchagulia wewe, yeye atajua ni yupi ambaye unapenda, ambaye unapenda kwa kila kitu chote ambacho alicho nacho, ambacho unapenda wewe mwenyewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu anakujua wewe na yeye anajua ni nani ambaye atakuwa kabisa wa kustahili kabisa, ili kwamba usiende pembeni. Na ndio maana unapoangalia katika historia ya wazee wetu, karibu wote wakina Sango ambaye ni Abraham, wakina Yakobo, sijui watu wote wote utakuta walikuwa na wanawake wengi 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 wengi. Lakini unapoangalia Isaka hakuwa na wanawake wengi, alikuwa na mwanamke mmoja, Rebeka. Kwa sababu Rebeka alikuwa anaeneza kila kitu ambacho yeye Isaka alipenda. Kwa sababu ni kitu ambacho unapaswa kuomba kwa Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu nipatie mwanamke ambaye ni bora machoni pako, na Mungu atafanya hivyo. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinasababisha wanaume kufuata, na kwa vijana ambao bado hawajaoa, hicho ndio kitu ambacho kinasababisha yuko huku, ana huyu, ana huyu, anapenda akusanyishe ili awe mwanamke mmoja, lakini huyo mwanamke hawezi ukampata kwa mwanamke mmoja, utakuta tayari umeshakuwa na wanne, ili kueneza ile picha ambayo ulikuwa nayo kwamba huyu ndio mwanamke niliye naye. Kwa hiyo mambo yote tuyaweke katika mikono ya Mwenyezi Mungu ili atuchagulie mwenyewe, atusaidie katika haya. Ulikuwa ufunuo mfupi tu kuonyesha kitu gani ambacho kinasababisha zaidi wanaume wanaoa wanawake wengi. Kweli tunajua ni shetani, lakini hii ndio sababu zaidi ambayo imesababisha kila kitu kimeenda hivyo. Mwenyezi Mungu awabariki zaidi sana.